Mpenzi mtazamaji wa Mawio TV Online, karibu katika taarifa yetu ya habari ikisomwa nami Suleiman Rashid Omar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kukamilika kwa barabara ya kilomita 5 kutoka Mkanyageni Kangani kunafanya vijiji hivyo kupata maendeleo muhimu ya maji safi na salama, umeme, na hivyo kuacha nafasi kwa wazazi kutilia mkazo zaidi katika kuwapatia watoto wao elimu. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Kailani Juma Rashid aliyefuata ziara ya Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein.
Dr. Shein ameyasema hayo huko Tasini Mkanyageni mara baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 5 ya Mkanyageni Kangani inayojengwa kwa kiwango cha lami na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Hili tutayaleta maji ya mfereji. Kulikuwa maji ya mfereji hakuna huku, hakuna Mkanyageni, hakuna Chokocho, hakuna Shidi, hakuna Michenzani, hakuna Kisiwa Panza, hakuna maji mpaka mwaka 95. Mimi nikasema tutaleta maji. La tatu tutaleta umeme. Sheria zote tano hizo ilikuwa hakuna umeme, ndio tukaanza kutoka Mkanyageni mpaka Shidi, palipo kituo cha polisi pale kulia, imeelekea kule, kutoka Bogoa hadi Stahabu kuelekea Michenzani, hizo mbili. Na ya tatu ikawa sasa kutoka Mkanyageni Jundamiti hadi ipite Tasini kwenda Kangani.
Mapema Waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Sira Ubwa Mamboya amesema kukamilika kwa barabara hiyo iliyounganisha maeneo ya wilaya Mkoani itasaidia kuondoa tatizo la usafirishaji wa bidhaa kutoka upande mmoja kuelekea upande wa pili, huku ikizidi kuongeza idadi ya barabara zilizojengwa na awamu hii ya 5.
Barabara hii ya Mkanyageni Kangani itakapokamilika itasaidia kuondoa tatizo la usafiri na kusafirisha huduma na kurahisisha huduma za usafirishaji kwa mkoa wa Kusini Pemba. Itakuwa kiunganishi cha usafiri kati ya barabara ya Mtwaliwa Chokocho na barabara ya Mtambile Kangani ambayo imeunganisha barabara kuu ya Chake Chake mkoani.
Mpenzi mtazamaji wa Mawio TV Online, endelea kutazama Mawio TV Online kwa matukio mbalimbali na visa na habari moto moto.